Vazi, sitaki kuzungumzia mziki. Tuliposema tunaipeleka Singeli duniani, wako waliokufa na Singeli haifai kabisa, tena wakachukua Singeli maana yake sisi tuna tofauti kubwa. Tuna watu hapa ambao asili yao ni Wabantu, tuna watu hapa ambao asili yao ni Wakushi, tuna watu hapa ambao asili yao ni Waniloti, tena Waniloti wa makundi yote mawili, Waniloti wa mitoni ambao ni Waluo na Wamiloti wa kwenye mbuga ambao ni Wamasai. Sisi tuna watu ambao ni Afroasiatiki, Wairaki, Wanyaturu ambao wenyewe wanajiita Warimi, lakini Wambugu katika milima ya Usambara na milima ya Upare, na baadhi yao katika milima ya Kilimanjaro, hasa maeneo ya Kirua Vunjo. Na leo sisi tuna watu ambao ni Wakhoisan, ambao ni Wasandawe na Wahadzabe. Kwa bila jitihada za kuunda taifa moja na kuwa na lugha moja ya Kiswahili inayotuunganisha, sisi ndio nchi yenye tofauti kubwa kuliko nchi nyingine yoyote ya Afrika. Na ndio maana Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tumeanza mchakato wa kuiandikisha Tanzania katika urithi wa dunia usioshikika, intangible cultural heritage, kwamba sisi ndio nchi ambayo inabeba lugha zote za Afrika. Hakuna nchi nyingine. Kwa nini tunajiona ni moja? Kwa nini tunajiona ni Watanzania? Ni kwa sababu ya jitihada zilizofanywa baada ya uhuru kuunda taifa moja. Na ndio ilikuwa jukumu kubwa la baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mara tu baada ya kupata uhuru. Na analieleza vizuri kabisa katika hotuba yake moja aliyoitoa wakati wa Dag Hammarskjöld Memorial Lecture kwamba tulitawaliwa tukiwa makabila, sasa tutapata uhuru wetu tukiwa taifa. Tusipolielewa hilo na kulithamini hilo, tutaanza kuiga ambao wamebaki ni mkusanyiko wa makabila. Na nikisema hivi naeleweka, sababu sisi wakati mwingine tuna tabia ya kuwahusudu wengine tukidhani mifumo yao ni bora, kumbe wenzetu mifumo yao ni bora kwa sababu wameendelea kuwa mkusanyiko wa makabila, na si bora kwa sababu sisi tayari ni tofauti, kwa sababu sisi ni taifa. Kwa nini Tanzania ipo ilipo? Hii Tanzania hii, kwa nini ipo ilipo? Tanzania iko hapa kwa sababu ya mipango ya mabeberu na wakoloni walipoamua kugawana bara la Afrika. Na walipokuwa wanagawana bara la Afrika, nchi ambayo ilichelewa kabisa kupiga maendeleo kule Ulaya ya viwanda na uchumi, kwa sababu ya wenyewe kuwa wamegawanyika, Ujerumani, mpaka Bismarck alipokuja kuwaunganisha Wajerumani, walikuwa ni vitaifa vidogo vidogo. Wakati sasa wanaunganika, wanakuta wenzao wamekwisha gawana sehemu nyingi, maeneo ambayo yalikuwa yamebaki na Wajerumani wakayachukua. Moja ni hii nchi ambayo leo ni Tanzania bara. Na kama Wajerumani wasingeshindwa katika vita kuu ya kwanza ya dunia, ambayo leo ni Tanzania bara, Rwanda na Burundi ingekuwa nchi moja. Lakini baada ya Wajerumani kushindwa katika vita kuu ya kwanza ya dunia, wale waliowashinda waliwanyang'anya na kugawana makoloni yao yote. Na yale makoloni walioyachukua hayakubaki yalivyo, mengi yao yaligawanywa pia, isipokuwa moja kama nitakavyoeleza. Koloni lao kubwa kuliko yote ilikuwa ni Deutsche East Africa, German East Africa, ambayo leo ni Tanzania bara, Rwanda na Burundi. Na yenyewe baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia ikagawanywa vipande viwili. Hii ambayo leo inaitwa Tanzania bara, Tanganyika, ikaweka chini ya utawala wa Uingereza. Na ile ambayo leo ni Rwanda na Burundi ilikuwa ni nchi moja, Rwanda Urundi, ikaweka chini ya utawala na usimamizi wa Belgiji. Na mvutano kati ya Waingereza na Wajerumani na watu wote, watu wengi hawaelewi, haikuwa milima, walikuwa wanagombania maziwa na mito, kwa sababu njia kuu ya usafirishaji Ulaya miaka hiyo ilikuwa ni mito na maziwa. Na ndio maana miji mikuu ya Ulaya mingi iko katika maeneo ya mito, iwe ni London na mengine. Sasa lakini ilikuwa ni muhimu kujua chanzo cha mto Nile, mto pekee ambao unakwenda kaskazini badala ya kwenda mashariki, kwa sababu ambaye alikuwa akishaukamata huo mto, maana yake ametawala Sudan, ametawala Misri, ametawala bahari ya Mediterranean. Na bahari ya Mediterranean ilikuwa ni muhimu sana wakati huo na mpaka leo. Kwa hiyo Mwingereza alipopata chanzo cha mto Nile, Mjerumani naye akadai kupewa maeneo makubwa ya maziwa yote makuu matatu.
Na ndipo alipochukua katika majadiliano ya mpaka, mpaka ukasogezwa, ukasogezwa, ulipochorwa mara ya kwanza Musoma ilikuwa inaangukia chini ya Waingereza. Lakini baada ya hapo ikabidi sasa Wajerumani wapewe asilimia kubwa ya ziwa Victoria. Walipochora sasa mstari, Musoma sasa ikawa imeangukia sasa upande wa Wajerumani. Ingebaki ilivyo kama anavyosema mwandishi mmoja wa Kijerumani Schneppen, Mwalimu Nyerere angezaliwa Kenya na sio Tanzania. Na angezaliwa Kenya asingekuwa baba wa taifa wala kiongozi muhimu, kwa sababu ni kabila dogo sana, na kule makabila makubwa ndio yanayoshika nchi. Kwa labda angeishia ukatibu kata tu au afisa tarafa. Sasa walipochora mstari, Wajerumani wakajikuta wana bandari zote, Mombasa, Tanga. Kwa hiyo ikabidi sasa baada ya mlima Kilimanjaro papigwe kona ili inyooshwe, ili na Waingereza nao pia waweze kupata bandari. Kwa mlima Kilimanjaro daima ulikuwa chini ya himaya ya Wajerumani na haukuwahi kuwa chini ya himaya.